Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa ajili ya neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambayo Mungu amenipa. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu wake Makemes. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Witt. Napenda kushukuru pia ndugu jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia mtandaoni, mlioko Tanzania mikoa yote, mlioko Afrika Mashariki, mlioko bara la Afrika lote, mlioko dunia mzima, bara la Ulaya. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi kwa siku ya leo kuna ujumbe ambao Mungu amenipa niweze kutoa. Huu ni ujumbe wa muda mrefu hapo, ni amekuwa akinipa hii ni kila siku hii, lakini sikuipata muda. Hii ilikuwa ni kuanzia mwezi wa 7 mwishoni na mwezi wa 8 kuendelea. Ni onyo kwa watu baadhi wasiokuwa na ufahamu wa kuelewa mambo ya Mungu na kutofautisha mambo za Mungu na ya kisiasa, ya kutofautisha mambo za Mungu na za kisiasa na ya kisiasa. Kuna watu ambao wamekuwa wakivituma ujumbe zao kama vile anaona kama vile tuko kwenye siasa, kama wao walivyo kwenye siasa, naona wengine tuko kwenye hiyo siasa. Kwa hiyo acha nisome neno hili kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 7, alafu nitaendelea kuzungumzia hilo kitabu ile cha Waebrania 3 mstari wa 7 hadi wa 13. Biblia inasema, kwa hiyo kama ninavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirika siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kisasi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo, hao hawakuzijua njia zangu, nami kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe huu ambao Mungu amenipa ni onyo kwa baadhi ya watu. Kuna watu ambavyo wamekuwa wakitoa maneno zao za kisiasa. Mara nyingi katika ujumbe ambazo nimekuwa nikizitoa, aidha kwa mtu moja moja au kwa viongozi au kwa kiongozi yoyote wa nchi yoyote. Kuna wengine hivi wanainua maneno yao, tena hata wengine wananitumia Kwamba huyo aweza kuna kiongozi ambayo amenituma au amenipa hela niweze kumsema huyo. Sikiliza, ninakuonya. Mimi sijaajiriwa na mwanasiasa wowote na wala sina hiyo muda. Sina hiyo muda wa kutafuta kwamba kuambatana na wanasiasa. Ni Mungu ndio aliyeniita na nitamuonya kila mtu maadamu itwapo leo. Pale Mungu anapoachilia hiyo onyo, anaponiambia muonye, hata kama ni rais, hata kama ni makamu, hata kama ni waziri aina yoyote, hata kama ni kiongozi wa aina yoyote, nitaachilia onyo hilo. Hata kama we ni mtu unayenifahamu, mtu wa karibu namna gani, sikiliza, onyo nikipewa nitakuonya maadamu itwapo leo. Nitakuonya maadamu itwapo leo. Alafu mjue tofautisha jumbe za Mungu na za kisiasa. Jumbe za Mungu na kisiasa. Mungu sio muongo. Mungu ni wa ukweli na anatimiza jambo kwa wakati wake na anafanya kwa saa zake na majira zake. Kwa hiyo unapotaka umsaidie Mungu kwamba nataka itimie kwa wakati fulani, Mungu sio hivyo. Mwe na ufahamu. Kama hujui mambo za kimungu, nafuu ufunge kinywa chako. Funge kinywa chako, maana hutaweza kunizuia. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kunizima nisitoe hizo ujumbe ambazo Mungu akinipa kwa mtu yeyote, akinielekeza onya fulani, akinielekeza onya nchi fulani, akinielekeza onya kiongozi fulani, sitaiacha. Sitaiacha, maana ndiye aliyoniagiza. Sio mimi mwenyewe ndio niko na mkuu wangu alionituma. Kwa hiyo mkuu wangu anaponiagiza, siogopi maneno mengine ya watu. Kwa hiyo hapo unataka wewe kuja kuleta shida hapo, uje upigane na Mungu. Unataka upigane na Mungu. Kwa hiyo nakuonya, kama unakula fedha vya mwanasiasa yoyote, umeshakula, usilete mambo ya kisiasa kwenye mambo ya Mungu. Ninakuonya leo, usilete mambo ya kisiasa kwenye kazi ya Mungu. Sijaajiriwa na mtu, wala hakuna aliyenituma mwanadamu yoyote, saidia Mungu aliyeniita. Kwa hiyo nakushauri na kuonya, kama wewe unakula fedha ya mwanasiasa yoyote, unakuwa kama mbwa wake wa kumtetea, ishie huko huko kwenye majukwaa za kisiasa, lakini kwenye mambo za kimungu namuonya mtu maadamu itwapo leo, kama Mungu alivyoniagiza, kama Mungu alivyoniagiza. Maana mimi nikinyamaza, Mungu atainua wengine wa kuonya. Kwa hiyo siachi nafasi ambayo Mungu amenipa, siachi kazi ya mkuu wangu alionituma. Kwa hiyo hata wewe nakuonya leo, sio lazima uniamini. Sitoi ujumbe ili uniamini wewe. Sitoi ili nikufurahishe wewe. Natoa kwa sababu mkuu amenituma, mkuu wangu amenituma na lazima nitekeleze. Sio lazima uniamini. Sio lazima, sio lazima. Wala siingii kwenye ili kukufurahisha wewe ili uniamini useme huyu ni nabii wa kweli. Sio lazima. Sio lazima uniamini. Kwa hiyo ninapotoa ujumbe kama haikuhusu, mwache imfikie mwenyewe. Imfikie mwenyewe, mwache imfikie mwenyewe. Na sio niamke nihangaike kwenda kumtafuta mtu aoneshe nije nionekane kwamba namtafuta ili anisaidie. No. Nafanya kazi ya Mungu. Na Mungu kuanzia mwaka 2019 aliponipa ujumbe moja, Nikampelekea kiongozi mmoja akawa ananichenga, ndio Mungu akaniambia achana nao. Wautuma vingine na viandika kwenye vitabu, vingine na vituma kwenye mtandao. Kwa hiyo sikiliza ujumbe huu. Wewe mwanasiasa yoyote au mtu yoyote uko kwenye mambo ya kisiasa, Mungu si muongo. Kama usomi Biblia, soma Biblia yako vizuri. Soma kitabu ile cha Isaya 38. Mungu alimtuma Nabii Isaya amuonye Hezekia na akamwambia, mwambie tengeneza mambo ya nyumba yako maana hakika utakufa. Mbona hakufa Hezekia? Kwa sababu alisikia ile ujumbe na Mungu akagairi ile ujumbe na akamwongezea miaka. Kwa hiyo Mungu pale Isaya alikuwa ni nabii wa uongo. Haya, Mungu akamtuma Yona, akamwambia aende Ninawi apeleke ujumbe hizo. Kaenda akalikataa mara ya kwanza, akakimbia Tarshishi. Soma Yona sura kuanzia sura ya kwanza na kuendelea. Soma hizo zote hapo uone. Lakini nimetokea, mbona Mungu hakuangamiza tena Ninawi? Mbona hakuangamiza Ninawi? Ni kwa sababu Mungu ameuona jinsi walivyopokea ile ujumbe na wakabadilika. Kwa hiyo ninapokuonya au napoachilia onya lolote, Mungu anaponipa onyo ya mtu yoyote ikamfikia, inategemeaje yule mtu amempokeaje? Na saa ambayo Mungu anaitimiza ujumbe zake, hakutaarifu kwamba ni wakati fulani ndio itatimiza. Yeye mwenyewe ndio atatimiza kwa wakati wake. Kwa hiyo mwenye sikio na asikie ujumbe huu. Wacha kufanya moyo wako kuwa mgumu, kujidanganya na dhambi zako unazofanya. Badilika, acha kuingiza, fananisha mambo ya kimungu na mambo za kisiasa. Kama umeamua uingie kwenye siasa, ingia huko, lakini ujumbe za Mungu acha kuingiza mambo ya kisiasa. Katika jina la Yesu Kristo, amen.